Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Pasipo kuomba Mungu hafanyi vitu.
Amen.
Prayer gives an access to God to do things. Sasa ujue kila utakapokuwa unashindwa kuomba, kuna vitu utavichelewesha kwenye maisha yako. Kuna vitu utakuwa unavichelewesha kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo the more you pray, the more things happen. Usifanye kinywa chako kuwa kizito. Hallelujah. Na maombi ni ya kila mtu. Media, you need to pray also. Eh? Don't just like, me, I'm just here streaming. No. Napofika wakati wa kuomba, weka kamera hapo pembeni. Kama ni kupiga magoti, piga magoti uombe, maana adui angaliwi anachukua video au hachukui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Prayer is for everyone. So I encourage you, watu wa Mungu. Tunaposema tuombe, kila mtu uombe. Vita ni kubwa. Adui anazunguka zunguka kama simba ameze mtu. Kwa hiyo angalia usije ukamezwa.
Amen.
Leo tutakuwa na somo letu linasema huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Na ni nani aliyebarikiwa? Yule ambaye amebarikiwa na Mungu. Kuna baraka za aina nyingi, lakini hapa sisi tunazungumzia baraka za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka za Mungu. Swali ni je, umebarikiwa? Na hizo baraka za Mungu unazipataje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema baraka za Mungu hutajirisha. Baraka za Mungu hutajirisha, wala hazina majuto ndani yake. Baraka za Mungu hufanya nini?
Hutajirisha.
Hutajirisha. Wala hazina majuto ndani yake. Sasa lazima tujue tunabarikiwaje, tunaitwaje wabarikiwa. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Kati ya vitu unatakiwa kuvitafuta sana kuwa navyo ni baraka za Mungu, baraka za Bwana, sio baraka za watu, sio baraka za mwajiri wako, sio baraka za marafiki zako. Baraka za Bwana ndizo hutajirisha na hazina majuto ndani yake, wala haichangamanyi na huzuni. Biblia ya Kiingereza inasema the blessings of God are irrevocable. The blessings of God are irrevocable and adds no sorrow. Hazirudi nyuma, yani Mungu akishakubariki amekubariki, hakuna wa kukulaani. Amen.
Amen.
Mungu akishakubariki hakuna wa kukulaani.
Amen.
Lakini mwanadamu anaweza akakutamkia baraka leo na kesho akakunyang'anya. Mwanadamu anaweza kukupa baraka leo na kesho akakulaani. Kwa hiyo tutafute sana Kutembea katika baraka za Bwana. Tutafute sana kuwa katika agano la Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen. Na baraka za Bwana kwenye maisha ya mwanadamu zinakuja kwa njia ya agano. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 50, anasema nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya nini? Ya sadaka. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50:5. Nisomee.
Zaburi ya 50:5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Amen. Kwa hiyo tuna kati ya among the things we can do, kati ya vitu ambavyo tunaweza kuvifanya ili kutengeneza agano na Mungu ni kupitia nini? Sadaka au dhabihu.
Sadaka.
Tunaona hata Nuhu, Mungu aliweka agano la milele kwa kutoangamiza dunia tena kwa maji au gharika, baada ya Nuhu kutoa ile sadaka. Mungu akasema nimeapa sitamharibu mwanadamu tena kwa maji, akaweka upinde wa mvua. Lakini ni baada ya Nuhu kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunaona Ibrahimu baada ya kuwa amekubali kwenda kutoa sadaka, ile Mwanzo 22:17. Soma kitabu cha Mwanzo, fungua Mwanzo tafadhali. Mwanzo sura ya 22. Niko tunajaribu kabla sijakupeleka huku kwamba huwezi kumlaani aliyebarikiwa, na tunajua tunatembea katika baraka za baba yetu Ibrahim. Tunaona kwenye ile sura ya 22 ya kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu alipewa mtihani wa kwenda kumtoa Isaka kama sadaka ya kuteketezwa na akatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipotii, tunaona kwenye ule mstari wa 15, tunaona malaika akisema naye, anaambia malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatengeneza agano na Mungu kwa njia ya vitu viwili ambavyo vinaendana, yani vinaambatana. Kwanza utii, lakini utoaji. Na huwezi kutoa usipotii. Ibrahimu aliambiwa kwanza, mchukue mwanao wa pekee, nenda kamtoe kama sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu hakuanza kumfanya nini? Kumquestion Mungu. Yani inakuwaje yani? Yani Mungu, ninaendaje kukutolea mtoto? Mbona yani kama kuna namna sikuelewi. Mtoto mwenyewe nimemsubiria kwa muda mrefu. Mtoto mwenyewe nimemgoja for a very long time. Halafu leo hii unataka nikakutolea huyu mtoto. Mungu, hakuna namna nitafanya kitu kama hicho. Ndivyo kama ambavyo baadhi yetu wengi umekaa muda mrefu sana hauna kazi. Sidhani kama kuna mtu amengoja kwa habari ya kazi kama ambavyo Ibrahimu alingoja kwa habari ya mtoto.
Ibrahimu alisubiri miaka mingapi? 25, si ndio?
Ndio.
Ili kumpata Isaka. Lakini alivyompata tu Mungu akamwambia namtaka. Leo hii wangapi watasubiri kazi kwa muda wa miaka 25? Halafu unapoenda kufanya kazi, ule mshahara wa kwanza Mungu anakuambia nautaka huo mshahara wote nipatie, ili nifanye agano na wewe juu ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kumruhusu Mungu afanye agano na wewe, na agano halifanyiki hivyo hivyo. Lazima pande zote mbili kuwe na agreement. Haleluya.
Amen.
Umekuwa na uhitaji wa kitu kwa muda mrefu, umemwomba Bwana, umemwomba Bwana, umeomba Mungu, naomba unipe hela ya kitu fulani. Umeomba, umeomba na Bwana kweli amekufungulia mlango. Ulivyopata kile kitu, Mungu anakuambia ninakitaka hiki. Kwa nini? Anataka kupima moyo wako. Kwa sababu neno la Mungu linasema pale hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo.
Ulipo.
Kwa hiyo jiulize, hazina yako nyingi iko wapi? Hazina yako nyingi iko kwenye nguo? Hela zako nyingi unanunua nguo? Hela zako nyingi unanunua bando? Hela zako nyingi unafanya nini? Maana hapo ulipowekeza moyo wako ndipo ulipowekeza fedha zako ndipo na moyo wako ulipo.
Ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapoenda kujifunza somo hili ya kwamba huwezi kumlaani aliyebarikiwa, lazima ujitafakari, hivi nimebarikiwa katika vigezo gani? Hivi kweli niko kati ya wale ambao wamebarikiwa? Hivi kweli ni vitu gani na gani ambavyo nikiviangalia ninaweza nikahisi kwamba kweli natembea katika lile agano la Mungu? Hivi kweli laana nikilaaniwa sitalaanika kweli? Lazima ukae na ujitafakari na ujiangalie kwamba je, am I really in a position of not being cursed? Je, natembea kweli katika agano la Mungu? Je, natembea katika utii? Ukifungua kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile 28, sema, na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako leo na kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili uendelee kutembea katika agano la Mungu, lazima uweze kuwa active in a spirit. Kila wakati Mungu anaposema umsikie. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa sababu hata Ibrahimu yeye kuinuka na kupeleka ile sadaka ya mtoto aliisikia sauti ya Bwana. Kwa sababu kuna kitu Mungu anaweza akakusemesha usikisikie. Amen.
Amen.
Na maana yake usiposikia huwezi kutenda. Na usipotenda huwezi kuwa ndani ya agano. Tunaona Mungu anamwambia Ibrahimu huku nyuma, anamwambia ondoka katika nchi ya baba yako, nenda mpaka pale nitakapokuambia. Ibrahimu akasikia akaondoka. Na alivyoenda kule ambako Bwana alimwelekeza, tunaona maisha yake yakibarikiwa. Sasa jiulize wewe leo, sauti ya Bwana Mungu wako unaisikia? Je, masikio yako yanasikia sauti? Bwana anapokuambia fanya hiki, unaweza kusikia? Amen.
Amen.
Mungu anaweza akakwambia kuna watu hawa na hawa na hawa wanakuja kufanya ubaya juu yako. Kwa hiyo fanya jambo hili. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, masikio yako yasipokuwa tayari kumsikia Mungu, Utapigwa vita na maadui, hutakuja kuamini. Maisha yako yatakuwa yamejaa machangamoto moja baada ya nyingine. Utapigwa matukio hautakaa uamini. Kwa sababu Mungu anasema na watoto wake. Lakini changamoto ya watoto wengi hatusikii. Kama hata watoto tu wa nyumbani, wakati mwingine unamwambia mtoto acha hiki hataki. Acha hiki hataki. Mara huyu anadondoka pa. Anza kuya nikwambia, lakini madhara ya kutomsikia Mungu ni makubwa kuliko unavyodhani. Usipomsikia Mungu kama baba yako, utaanguka, utaumia, utajeruhiwa, utapigwa. Kuna njia unataka kuendea, lakini Mungu anakwambia njia hii usipite, mbele kuna maadui. Unataka kuingia kwenye ndoa, Mungu anakwambia ndoa hii mtu huyu sio sahihi. Unaonyeshwa kwa ndoto, unasemeshwa mtu wako wa ndani, unakosa ile amani ya ndani. Lakini wewe unakazana tu. Sasa nishamtambulisha, nishalipa mahari, hasa inakuwaje? Hasa inakuwaje? Ina maana hata mwanzoni kuna namna Mungu alisema na wewe hukumsikia. Lakini it is better, wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Mwambie Bwana nisamehe, kumbe sikumsikia Mungu vizuri. Nenda kwao, waambie jamani, naomba mnisamehe. Kama kuna gharama yoyote ya kulipa kama faini, mimi nitalipa. Lakini ndani yangu namsikia Mungu anasema this is not the right person. Wangapi tunaweza kudhubutu kufanya hivyo? Sasa acha tu niingie hivyo hivyo, sasa nitafanyaje? Nitafanyaje? Hiyo ni ya milele hiyo. Wanasema iki nini imetoka, kidudi ni pancha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili utembee katika agano la Mungu, unahitaji kumsikia Mungu. Masikio yako yamsikie Mungu. Na utamsikiaje Mungu kama huna mtulivu wa kumsikia Mungu? Unamsikiaje Mungu? Unamsikia Mungu kupitia neno lake. Unamsikia Mungu kupitia mtu wako wa ndani. Unamsikia Mungu kwa kupata utulivu, kujitenga. Unamsikia Mungu kupitia maombi na mifungo. Sasa wewe neno husomi, maombi hufanyi, mifungo hufanyi, huyo Mungu utamsikia saa ngapi? Utajikuta unatembea kama kipofu. You just walking like kama lidude tu. Utajikuta unatembea tu, unatembea tu. Hatari zinakupata, you don't know. Ninawasihi watu wa mahali hapa, Mungu atupe neema ya kupata nafasi ya kumsikia Mungu.
Amen.
Ndio maana sisi kama kanisa tunafunga kila mwezi. Wewe kama muumini wa mahali hapa haufungi, jiulize una matatizo gani? What is wrong with you? Biblia inasema ajitengae na wenzake,
Utafuta matakwa yake.
hupingana na kila shauri hilo jema. Sasa mtu kama mchungaji ametoa maelekezo, afu wewe hutaki kuyafanya. Adui akija akikupiga, you have no one to complain. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sikia sauti ya Mungu. Na Mungu ana tabia ya kuongea na wale wanaomsikia. Kwa sababu Mungu akisema na wewe mara ya kwanza, husijamsikia. Mara ya pili hujamsikia. Mara ya tatu anakuacha. Hata mimi mtu nikimwambia kitu mara ya kwanza hataki, ya pili hataki, naachana naye. Why should I waste my time keeping talking to someone who cannot respect? Sasa ukiona Mungu hasemi na wewe tena, jitafakari, una hatari. Una nini? Una nini? Hatari. Yaani ina maana ushakufa tayari. Ukisoma kwa mfano kwenye ile Samueli sura ya kwanza, kitabu cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 28 mstari wa 6. Samueli 28, Samueli wa kwanza sura ya 28.
Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 6. Tunaona kitu ambacho Sauli alifanya, alimkosea Bwana. Tunaongea kwa habari ya kumsikia Mungu. Fungua Biblia yako. Ona Biblia. Samueli wa kwanza sura ile 28. Uone kitu ambacho Mungu anapokuwa anakusemesha alafu usikie, ni nini kinakuja kutokea kwako. Mstari wa anasema mstari wa 6. Anasema lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa ulimi wala kwa manabii. Amen. Sauli alitamani kuongea na Bwana, na kwa sababu kuna namna alikuwa amemkosea Bwana, Mungu akanyamaza. Biblia inasema hakusema naye kwa ndoto wala kwa manabii wala kwa ulimi. Hakusema naye. God kept quiet. So Mungu akiwa anakusemesha vitu alafu usitii, kitakachofuatia hatasema na wewe tena. Hatasema na wewe binafsi, hatasema chochote. Na akiamua kutosema chochote, unatembea kama marehemu. Chochote kinaweza kukupata. Maana yake hauna ulinzi tena juu yako. Maana ulinzi wako uko katika kuisikia sauti ya Bwana. Uko katika kukwambia, ni kwa mfano mko kwenye mmeenda vitani askari, alafu mnaye kiongozi wa kikosi ambaye yumkini anajua details maadui wako wapi na wapi. Kwa hiyo anakuwa mna communicate naye labda kwa radio, kwa anasema hello, msipitie njia hiyo, pitia njia hii. Hello, msipitie njia hii, pitie njia ile. Sasa huyo kiongozi wa kikosi akinyamaza, mnashangaa mnapitia njia ile ambayo hamkutakiwa kupita. Na nini kitafuata? Tapigwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sikia sauti ya Bwana. Jitahidi kila siku, pata muda wako wa neno. Tuache Ukristo wa maigizo. Kama tumeokoka tuokoke kweli kweli. Tufanye vile walokole wanafanya. Walokole wanamsikia Mungu. Mlokole aliyeokoka kweli, maana anajua Yesu au Mungu ndiye jemedali wake wa vita.